Watakatifu wa mbinguni waimba nyimbo za shangwe, na malaika wake Mungu wanarukaruka kwa shangwe.
Karibuni tutafakari kwa pamoja juu ya maisha ya watakatifu, ikiwa leo ni tarehe 10 Februari, kanisa linamkumbuka Mtakatifu Skolastika Mtawa. Skolastika alikuwa dada pacha wa Mtakatifu Benedikto huko Nursia. Alizaliwa mwaka 480 nchini Italia. Alijitoa kwa Mungu tangu akiwa mdogo, na kama Mtakatifu Benedikto aliachilia utajiri wa familia yake na kumfuata kaka yake kule Subiaco. Benedikto alipohamia Monte Cassino, Skolastika alifungua nyumba ya kitawa karibu naye kwa ajili ya wanawake waliopenda kuishi kadiri ya kanuni ya utawa wa Mtakatifu Benedikto. Benedikto na Skolastika walikutana mara kwa mara tu kwa mwaka kwa mazungumzo ya kiroho. Mtakatifu Gregory Mkuu aliandika juu ya maisha yao, anasema: Mtakatifu Skolastika alipotambua kuwa anakaribia mwisho wa maisha yake, alimwomba kaka yake waongee pamoja siku nzima. Benedikto hakupenda kwenda kinyume na kanuni ya kitawa aliyoiandika mwenyewe, ambapo angerudi monasteri usiku. Hivyo alimkatalia dada yake. Skolastika alipoona hilo, akasali kumwomba Mungu ili Benedikto abaki naye. Ombi lake lilijibiwa na Mungu kwa haraka, na ingawa anga lilikuwa halina mawingu, ilinyesha mvua kubwa sana, hata Benedikto alilazimika kukubali kubaki na dada yake. Hivyo basi, sheria ya upendo ikashinda sheria ya haki na nidhamu ya kitawa. Hivyo basi, Benedikto na Skolastika wakazungumza usiku kucha mambo ya kiroho, na kesho yake asubuhi Benedikto akarudi katika monasteri yake. Siku tatu baadaye Skolastika akafariki dunia akiwa na umri wa miaka 67. Benedikto akamzika katika kaburi ambalo alikuwa amejiandalia kule monasteri ya Monte Cassino. Benedikto naye akaaga dunia siku 40 baada ya kifo cha dada yake. Benedikto alifariki tarehe 21 mwezi Machi mwaka 547 na akazikwa pembeni mwa Skolastika. Mapacha hawa walianzisha mashirika mawili makubwa ambayo yalistawi sana kwa karne ya 14, yakitoa zaidi ya watakatifu 5,000. Watu wanasali kwa maombezi ya Mtakatifu Skolastika wanapopatwa na dhoruba. Mtakatifu Skolastika atuombee, na tunaombea wale wote wanaoitwa majina ya Skolastika. Ninawatakia siku njema na yenye baraka, tukitembea na kutafakari pamoja juu ya maisha ya Mtakatifu Skolastika. Tumsifu Yesu Kristo.
Watakatifu wa mbinguni waimba nyimbo za shangwe, na malaika wake